Ameuliza Sheikh rahimahullah ta'ala kuhusu as-salafia na al-intisab ila salafia, ni kujinasibisha na usalafi. Amesema Sheikh al-Allama, kama tulivyomsikia katika jawabu yake Ibn Uthaymeen, amesema kwamba salafia ni kule kufuata Qur'an na Sunna na sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hivyo basi yoyote yule atakayefuata hivyo yaliyotajwa hayo Qur'an na akafuata Sunna na akawafuata masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, yale waliokuja nayo kulingana na ufahamu wao na yale waliowafundisha, huyo ni salafi. Yani atakuwa kwa maana kwamba amejinasibisha na wema waliopita. Ndio maana ya salafi. Salafi maana yake ni unajinasibisha na wale wema waliopita. Nukta ya pili akasema Sheikh rahimahullah ta'ala, wa amma man ja'ala as-salafiyya au man ittakhadha salafiyya kamanhaj, yani yule ambaye ameifanya salafia kwamba ni manhaj, ni mfumo fulani, ambao kwa mfumo huo au kwa mrengo huo anautumia kwa kumpoteza anayemtaka, aseme kwamba huyu fulani amepotea, fulani huyu hayuko katika sunna, fulani huyu yuko huko. Ni chombo ambacho anakitumia yeye kama silaha kuwahukumu watu. Asema hiyo au huo sio usalafi kwa maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen. Salafia ukiuchukulia kwamba ni manhaj khas, ni mfumo makhsus wa watu makhsus ambao wamejiwekea mfumo huu, na kwa mfumo huu unatumiwa na hao watu, wanasema Sheikh, unatumiwa na hao watu kuwapoteza au kumfanya yoyote kwamba anayewakhalifu yoyote huyo amepotea. Yudhallilu man khalafa walau kana ala alhaq, unampoteza yoyote ambaye amekukhalifu hata kama yuko katika haki, amesimama juu ya maadili ya Qur'an, maadili ya Sunna, mfumo wa masahaba, lakini kwa kuwa tu amekhtalifiana na wewe katika huo mfumo wako mahsusi, akasema huyu amepotea. Huo sio usalafi kwa maneno yake. Kwa hivyo anasema ukichukulia usalafi kwamba ni manhaj ya kihizbi. Kwa hivyo tunaposikia neno hizbi kwa ufahamu wa Sheikh Ibn Uthaymeen, hizbi ni yule anayechukulia manhaj ya salafi kwamba ni hizb yake yeye maalum, anawapoteza watu anaowataka yeye wanaomkhalifu, hawa huyu hafai, huyu amepotea, huyu yuko katika sunna, huyu hivi, huyu kadhaa, huyu kadhaa. Hiyo sasa wewe kufanya hivyo umeugeuza ule usalafia kwamba ni hizbu, ni chama. Huo ni uchama, wala si salafia ule kule kufuata Qur'an na Sunna na wema wale waliopita. Na anasema salaf wote wanalingania Qur'an, wanalingania watu katika Qur'an, wanawalingania watu katika kitabu cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia kwa ufahamu wa wema waliopita. Wote hao wanaitwa ni salaf kwa tamko hilo moja bitifaq. Wala hawawapotezi wale wanaowakhalifu. Yani mimi nimekhtalifiana na ndugu yangu hapa, yeye analingania katika Qur'ani na Sunna na kwa mfumo wa wema waliopita. Sasa kwa kuwa nimekhtalifiana naye, mara tu ghafla namwambia wewe umepotea bwana, wewe umepotea bwana, ama nimtungie majina hayo mengi ambayo ametungwa, wewe fulani, wewe fulani, wewe fulani. Na anasema Sheikh rahimahullah ta'ala kwamba salaf anastahiki hili tamko la salaf na sifa ya salaf au wasfu ya salaf si yule ambaye anayewapoteza, yani kuwanasibisha katika upotofu yoyote ambaye amekhtalifiana naye katika masail amaliya. Anasema masala ya i'tiqad, kama nilivyowaambieni pale nyuma, masala ya i'tiqad hadi muttafaq alaiha. Sasa katika masala ya i'tiqad tumekubaliana, yule ambaye umempoteza wewe umesema kwamba huyu ni dhal, huyu amepotea, huyu mubtadi', umeuliza akida yake. Sasa akida yake na akida yako ikiwa ni sawa, ikhtilafu yenu ni katika masail amalia, ikhtilafu yenu ni juu ya masail amalia, kwa maadili gani unamtoa katika usalafi? Sasa ukifanya hivyo, huo sio usalafi, huo ni kufanya usalafi kwamba ni chama chako wewe maalum. Ni tunajua kama tunafahamana ndugu yangu, ndugu zangu, ni chama maalum kwamba chama hichi ni kuweko na watu ambao wanakubaliana na mimi. Yoyote anayekhtalifiana na mimi sasa huyo si salafi. Kwa hivyo wewe umefanya ile usalafi ukawa ni kama chama au ni mrengo maalum ambao ni khas maalum ambao umekuja nao. Naam. Anasema.
Anasema sasa usalafia fi waqtina hadha, katika wakati wetu huwa leo, ndivyo aliuza Sheikh. Ndio katika wakati wetu huwa wa leo, zama zetu za sasa, usalafia sasa leo umekuwa ni kwamba tunapoteza yoyote, tunamtia katika upotofu yoyote yule ambaye amekhtalifiana na sisi katika masaili yote amalia, masaili amalia. Yoyote ambaye ana hoja ya kusimamisha, yani yule ambaye amemtoa mwenziwe katika usalafia akamtia katika upotofu, mwambie billahi alaik, baini wa bainaka Allah, nisimamishie nukta moja ambayo umeniona mimi nimekhtalifiana na wema waliopita katika i'tiqad, weka hapa juu ya meza, ambayo imekufanya wewe unadhani kwamba fulani huyu si salafi. Sasa lete ile nukta ambayo huyu amewakhalifu masalafi katika i'tiqad, amna. Na kama unayo lete, weka hapo juu ya meza. Ni swala gani? Swala gani ambalo wema waliopita walikubaliana bi ijma' na huyu amelikhalif, wewe ukamtoa katika usalafi, liweke hapo juu ya meza. Unalo? Hamna. Sasa ikhtilafu iko wapi? Ni masail amalia. Sasa masail amalia inamtoa mtu katika ikhtilafu katika salafia kweli? Haya ndio maneno ya Ibn Uthaymeen, sio yangu. Ukitaka kumpiga radi, mpige radi Ibn Uthaymeen. Kutoka hapa radi Ibn Uthaymeen huyo hapa anazungumza, si mimi kabisa, mimi nafasiri haya. Kwa hivyo sasa wakati wetu wa sasa tumefanya usalafi ni kitu cha kuwapotia katika upotofu yoyote ambaye amekhtalifiana na sisi, na tumeifanya kwamba ni manhaj hizbi, manhaj ya kihizb, ni chama ambacho tumejiundia wenyewe, tunakwenda nacho na tuna wafuasi na tuna members ambao wao ndio wetu. Si katika sisi hao si masalafi, hao ni fulani, hao ni fulani, tena majina mbalimbali ambayo tunayajua wenyewe. Naam, anasema kufanya hivyo itakuwa hatuna tofauti na zile ahzab ukhra, hatuna tofauti na zile hizbu zingine. Hizbu hii inaitwa hizbu ahli sunna, inaitwa ahlu sunna wal jamaa. Hii ni ile hizbu ambayo hizbu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ala inna hizballahi humul ghalibun humul muflihun, ahlu sunnati wal jamaa. Wameitwa ahlu sunna li'annahum qa'imun ala sunna, wameitwa al jamaa li'annahum mujtami'un, sio mutafarriqun. Siku tutakapofarikiana, jamaa iko wapi? Na ukisema sisi tumefarikiana na nyinyi kwa sababu nyinyi mumekhalif, tumekhalif nini? Weka juu meza, lete niqash, munadhara. Tunazungumzia munadhara hapa, hiwar, lete hiwar ya kiilmu. Eh bwana, sisi tunakhtalifiana wewe katika swali la aqida, liweke hapa, ni swala gani la aqida ambalo unasema sheikh fulani huyu si salafi? Weka hapa juu ya meza, lijadiliwe kielimu, lete hoja kwamba kwa mfumo huu au kwa maadili haya huyu fulani si salafi huyu, dalili ndio hii hapa, akafanya hivi, kafanya hivi, huyu amekhalif ijma' ya salaf, huyu amekhalif salaf i'tiqadi yao na tauhidi yao na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Lakini sasa shida inatokea kama alivyosema Ibn Uthaymeen, fi asrina hadha, wakati wetu wa sasa tumefanya usalafia kwamba ni chama, chama ambacho tunampoteza yule tumtakaye, tunamtia ndani, tunamweka katika hicho chama tumtakaye, na anayetukhalifu si salafi, huyu amepotea. Na majina yake ni mengi, hizbi nani nani nani. Lengo au afwan makusudio ni kwa sababu au sababu ni kwa kuwa amekhalif ile fikra ambayo naam. Kwa hivyo anasema rahimahullah ta'ala, tuangalieni salaf wale ambao tunaojinasibisha kwao, masahaba ridwanullahi ta'ala alayhi, sahabatu rasulillah. Tuangalieni namna walivyokuwa sahabatu rasulillah. Je, hapa kuweko kati yao masail ya ikhtilaf? La shakka walikhtalifiana. Ibn Abbas alikhtalifiana katika masala mangapi na masahaba wenziwe? Wanazuoni wanatuambia akthara min 70 masala, zaidi ya masala 70 Ibn Abbas kakhtalifiana na masahaba wenziwe. Je, kuna pahali wewe ulikuja kusikia sahaba wale wenziwe walimwambia wewe bwana si sahaba Rasulillah, wewe bwana si katika sunna, walimtoa? Anasema Ibn Uthaymeen, tizama sa'atu sudurihim, tizama mioyo yao namna ilivyokuwa kunjufu, wanaweza kukaa pamoja, walikuwa ni kitu kimoja pamoja na ikhtilafu amali. Huyu alikuwa na rai hii, huyu alikuwa na rai hii, huyu ana kauli hii, lakini wanakwenda pamoja jihad, wanaswali pamoja, wanatembea pamoja, wanazungumza pamoja, jambo lao ni moja. Ukisema sahaba Rasulillah ni wote hao. Hiyo ndio saatu sudur anayozungumza Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala. Kwa hivyo sisi tunaojinasibisha kwao, tujinasibishe kwao kiukamilifu, sio jina tu, vile walivyoishi, vile walivyokuwa, nasi kadhalika tuwe kama wao. Mimi nakhtalifiana na ustadhi hapa masaili fulani, masaili amalia, yeye ana kauli yake, mimi nina kauli yangu, lakini ikhtilafu yetu hii haijapelekea sisi kutengana wala kuvurugana wala kutukanana wala kumwambia bwana wewe una kwako mimi na kwangu, wewe una mipaka yako mimi na mipaka yangu. Kivipi? Kwa maadili gani? Kwa dalili ipi? Aina dalil ala hadha? Haya ndio anazungumza Ibn Uthaymeen. Hadha kalam Sheikh al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala. Naam. Kwa hivyo naam, kwa hivyo namalizia ibara yake Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, anasema hawa sahaba walikhtalifiana katika masala mingi mno, hata katika baadhi ya masaili ya aqida kama alivyowaambieni. Kuna baadhi ya masaili ya aqida, baadhi mengi masaili ya aqida imepatikaniwa ijmaa ndani yake, walilahi alhamd. Kuna masaili machache ya aqida ambayo sahaba wenyewe walikhtalifiana ndani yake, masaili ya aqida. Na juu ya hayo sahaba hakuweza kutengana wala kuchukiana wala kuwekeana bughdha wala kuwekeana chuki wala kutengana, bali walikuwa nyoyo zao zinapendana na wameshikana. Kwa hivyo anasema salafia bimaana ya hizb, hao wanaosimama na ufahamu huo, falaisu mina salafiyina fi shay'in, au si hawajinasibishi na kisalafi kwa upande wowote kutokamana na haya ambayo ameeleza Sheikh Ibn Uthaymeen. Naam. Kwa hivyo anakamilisha maneno yake rahimahullah ta'ala, nasema as-salaf as-salih, as-salafiyya al-haqqa ni kule kusimama katika manhaj ya salaf na kufuata al-Quran wa sunna wa ma kana alayhi as-sahaba. Hiyo ndio usalaf. Kainan man kan, wala si grupu fulani au hizb fulani au watu fulani. Yani tuseme kwamba salafia ndio huyu mtu. Salafia si mtu. Salafia si mtu fulani kwamba huyu ndio salafia, kwa hivyo lazima tumfuate ndio yeye. La, salafia ni manhaj ambayo yattabi'uhu ayu ahadin qama ala alkitab wa qama ala sunnah wattaba'a ma kana alayhi sahaba. Hadhihi hiya salafia. Ma wara'a dhalik wa ma siwa dhalik falaysa min salafiyati fi shay, kama qala rahimahullah ta'ala. Kwa hivyo nimewahusieni, nimependelea sana msikize haya maneno yake, na ndio nikawaambia jawabu yake ni jawabu kafin shafin, jawabu ya kutosheleza ambayo ina cover, inaangazia sehemu zote ambazo pengine zinaweza kuwa na mushkili kwetu. Kwa hivyo maneno haya si kwamba ni mageni, yako katika mitandao yanajulikana. Hata wewe mwenyewe ukiingia sasa hivi nyumbani, nenda kaandike Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen fi maana as-salafiyya, utakuta wewe mwenyewe utakwenda tena kusikiliza nyumbani kwa vizuri, urudie tena mara nyingine mara tatu. Una rafiki yako mwekee, mwambie sikiliza hayo maneno, ili tupate kuweka katika fahamu zetu ya kwamba as-salafiyya manhaj. Salafia ikhwani ni manhaj, wala na manhaj hii ikhwani, wewe unaweza kuikagua kwa kumwangalia yule anayezungumza. Yule anayezungumza yule, mwangalie anazungumza kwa maadili gani. Anazungumza ala alkitab, anazungumza ala sunna, anazungumza ala fahmi salaf salih. Pahali ambapo umeona kwamba ni kinyume na hivyo, bainisha. Na maadamu anazungumza kwa maadili hayo na mifumo hiyo, huna ruhusa yoyote katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, maana hii dini ni yake yeye jalla jalalu, kamtumiliza nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si dini ya mtu yoyote, wala hakuna mtu yoyote anayemiliki dini hii ya Uislamu, hata mtu mmoja. Dini hii sio yake, kainan man kan. Hadha dinullah jalla jalalu ba'athahu bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Intaha. Kwa hivyo yule anayezungumza akizungumza na maadili haya huwa salafi, shi'ta am abait, wewe ukitaka usitake huwa kadhalik, wala hana haja ya apate mtu amwambie anta salafi. La, la yahitaji ila hadha, bal aqwalu wa a'malu wama yuallimu, yale anayoyafundisha na yale anayoyasema, wa manhaju huwa alladhi yuzaki, huwa alladhi yubayyin man hu, ndio inayobainisha huyu mtu ni nani. Wala yahtaju ila ahad an yaqul hadha fulan kadha wa hadha, la yahtaj. Fi asrina hadha Wa fi bi'atina hadhi, katika mazingira kama haya yetu, kuna haja ya fulani haja kwambia. Wewe maadamu unajua umesimama juu ya Qur'an na Sunna na ala minhaj wa fahmi as-sahaba al-kiram والتابعين لهم بإحسان, انتهى. انتهى. Hakuna haja ikhwani, baba usipanic, usibabaike. Ha? Hadha huwa al-kalam walillahi alhamdu wal minna. Mengine yale yote unastahimilia. Wajua katika da'wa, min al-usul, min usul ad-da'wa, min usul al-iman wa usul ad-din wa usul ad-da'wa ila Allah azza wa jalla, unasoma kwamba moja katika zile usul, kwanza kuna al-ilm, thumma ad-da'watu ilayhi, alaysa kadhalik? Thumma ايش? As-sabru ala al-adha fi. Hapo shikilia. Hapo shikilia mno. Lazima usubiri. Adha la budda min. Al-adha la budda min. Na maneno ambayo utaambiwa laysa bijadid. Maneno wameambiwa wanazuoni wakubwa. Wanazuoni wakubwa wameambiwa maneno makubwa makubwa. Maneno makubwa mno. Wanazuoni wametunga mpaka vitabu juu ya masala haya. Wametunga vitabu kubainisha masala haya ukweli wake ni vipi. Kuna mwanachuoni nafikiri wewe kama unamfahamu sijui kama unamjua. Anaitwa Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad. Umewahi kumsikia Sheikh? Yuko hai hadi leo. Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad. Ni katika uzani wa kina Sheikh bin Baz rahmatullahi ta'ala alayhi. Namna mambo haya yalivyochacha kule kwao Saudi Arabia, akatunga kitabu hasa akakiita Rifqan Ahla Sunna bi Ahli As-Sunna. Jamani, taratibuni ahli sunna kwa ahli sunna wenzenu, taratibuni jamani, upole kwa upole, rifqan. Kitabu kikaenea, kimesomwa na watu wengi sana, walifaidika. Baadhi ya watu wakukionea raha kile kitabu, kwa nini umeandika hichi kitabu? Kiliwakera mno. Akarudia tena Sheikh akaandika kitabu tena mara ya pili, akasema maratan ukhra, maratan ukhra, rifqan ahli sunna bi ahli sunna. Tuko pamoja akhi karim? Hayo yako huko, tutakuja kwa hapa kwetu Tanzania na kwingineko. Kwa hiyo haya mambo yako, la budda nasbir ala al-adha, nasbir ala ayi shay. Wa nasallallahu subhanahu wa ta'ala, sisi letu ni kumwomba Allah jalla jalaluhu, wala tupendelei wala tupendi mambo ya kuwa hivi, lakini nasallallahu azza wa jalla an yuallifa baina qulubina, an yuallifa baina qulubina wa yuslih dhata bainina wa yahdiyana subul salam ya rabbal alamin. Tushikamane sana na hii dua ikhwan, dua ta'lif alqulub, an yuallifa Allah baina qulub almuslimin wa baina qulub almutakhasimin walmutanazi'in, an yaj'alaha quluban muttahida, quluban mujtami'a, qa'ima ala ma yurdi Allah azza wa jalla wa yurdi rasulahu sallallahu alayhi wa.